Naam, nimeweza kusogezea staili tano za kutomwaga mapema mwanaume ama mwanamke wakati mnapokuwa unafanya tendo la ndoa, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao hawataki kumwaga haraka na pia kuna baadhi ya wanawake ambao wakiwa wanafanya tendo la ndoa hawataki kumwaga haraka. Kwa hiyo kuna baadhi ya staili ambazo ni tano ambazo nimekusogezea ambazo zitaweza kusaidia usiweze kumwaga haraka wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Jambo au staili ya kwanza ni baba na mama. Hii staili ya baba na mama ni staili mojawapo mzuri sana ambayo itafanya uume usibanwe sana na pia mwanamke kutochezewa katika mashavu ya kuma, kwa sababu mwanamke kuma inapokuwa imebana uboo ni rahisi sana kukojoa. Kwa hiyo baba na mama ni staili ambayo mwanamke analala kichali, alafu na mwanaume anamlalia, alafu anakuwa na pampu. Hii staili inakuwa inafanya mwanamke asibanwe zaidi katika kuma yake na wewe mwanaume usipate msuguano mkali. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo itakufanya usiweze kukojoa haraka. Na pia staili mbanano ya ukutani, staili ya pili ni mbanano ukutani. Staili ya mbanano ukutani ni kwamba mwanamke unambana ukutani alafu unakuwa una pump taratibu taratibu. Hii ni staili ambayo pia itakufanya uweze kuchelewa kukojoa kwa haraka zaidi, kwa sababu utapump taratibu taratibu, na hali hiyo utakuwa unamnyonya denda na itapelekea mwanamke asiweze kukojoa haraka na wewe pia usiweze kukojoa haraka. Kwa hiyo ni staili nzuri sana ya kufanya. Na pia staili nyingine kijiko staili. Hii staili ambayo ni kwamba mwanamke analala kiubavu alafu unakuwa umeshika mguu wake unapamba taratibu. Hii ni staili ambayo mwanamke hawezi kukojoa haraka kabisa. Kwa hiyo na wewe pia mwanaume huwezi kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia staili nyingine kifo cha mende. Hii kila mmoja anaifahamu, ni staili ambayo mwanamke hawezi kukojoa kwa haraka zaidi kwa sababu anakuwa ameachamisha mapaja na unakuwa unapamba taratibu taratibu, hali hiyo itafanya mwanamke asiweze kukojoa haraka. Na pia staili nyingine jipakulia mwenyewe, ni kwamba mwanamke anakalia uboo alafu anakuwa anakalia taratibu taratibu, asizungushe kiuno kwa sababu akizungusha kiuno atafanya uume ubanwe zaidi. Kwa hiyo atakuwa anajipampu taratibu, anapanda anashuka, hali hiyo itafanya muweze kuchelewa kukojoa. Kwa hiyo hizi ni staili tano ambazo zitafanya uweze kuchelewa kuweza kukojoa. Kwa ushauri zaidi na video za kutomba, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0658595219 ama hiyo hapo.